Lakini kama mkoa tutaandaa na kuwakabidhi daftari la kilimo ambalo tutakuwa tuna monitor kazi yako na tija ambayo unatuletea katika eneo ambalo umepangiwa. Lakini kubwa sisi tunapambana na tija. Maeneo ya kilimo ni mengi, tumeshafungua mashamba, lakini sasa hivi mwelekeo, nendeni mkafungue mashamba makubwa ya pamoja kwa maana ya block farms, BBT, tunataka kuziona hata kwenye ngazi ya kata na vijiji. Unakusanya vijana 50 pamoja, unaongea na mheshimiwa mwenyekiti, anakupa shamba ekari 10, 20, vijana pale unawaweka, unawaatamia, wakitoka hapo kila mtu anaenda kuendeleza shamba lake. Kwa hiyo tunataka ubunifu zaidi ili tuweze kukimbia vizuri. Lakini mkoa wetu ni mikoa ambayo haitumii sana mbolea. Tunataka kuona takwimu za matumizi ya mbolea na kichanga tulicho nacho kinaongezeka. Nyinyi ndio ni wataalamu, wala sitaji kuwafundisha kwenye hili. Lakini tunataka kuona kila kijiji angalau AMCOS moja au mbili ziko active zinafanya kazi. Sasa hivi mmeona uelekeo wa serikali. Tunaenda kwenye mazao ghalani. Kama hatuna AMCOS, utauzaje hayo mazao ya wakulima? Changamoto nafikiri sasa hivi tumeshaanza kuiona. Nyinyi ndio wataalamu wa kukaa na mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji, ukamwambia mwelekeo wa kilimo ni huu hapa. Sasa hebu kaa na management yako ya kijiji tuweze kuimarisha ushirika, tupate AMCOS bora, lakini tupate na maghala vile. Pelekeni taarifa serikalini, sisi hapa kwenye kijiji chetu hatuna ghala, sisi hapa kwenye kata kwetu hatuna ghala. Tunategemea wewe mtaalamu ndio uanze kusema na uwe na mpango kazi ambao utaleta tija. Kwa hiyo nitakapofika kwenye maeneo yenu, mimi nitakagua mpango kazi wako. Utanionyesha mpango kazi, na mpango kazi huo nategemea utausema kwa kichwa bila kuangalia daftari. Sijui tumeelewana? Nikikusimamisha ile kata unaisema hapa kwenye mikono. Alafu nitachagua mimi wapi unipeleke, sio wewe unipangie wapi unipeleke. Tumeelewana? Kilimo ni vita, maendeleo ni vita, lazima tufanye kazi. Tumelala maafisa ugani. Mmepewa pikipiki, mmepewa leo tunawapa vishikwambi, vipima udongo, lakini nikiuliza kazi inayofanyika huku ni majanga matupu, na wengine hamko hata kwenye site. Sasa niwaagize leo, kama umepangiwa kata A, nikute na nyumba yako iko kwenye kata A, ukaishi huko huko, nisikuone mjini hapa unambwela mbwela. Hakuna kukaa mjini hapa, kila mtu akakae kwenye kata aliyopangiwa. Ndio maana mimi nimehama Dar es Salaam, niko hapa kwa sababu nimepangiwa wapi? Singida, nyumba yangu iko pale. Na hili nasema kwa watendaji wote, wakuu wa idara na vitengo, bado kuna wengine wako hapa kwa Gondo, lakini kila siku asubuhi wanakimbizana na magari kwenda Ilongero, kila siku wanakimbizana na magari kwenda hapo Ikungi. Sitaki kuona jambo hilo Singida, na nitafuatilia kwa karibu. Mnawakwamisha wakurugenzi, wanachelewa kufanya kazi, lakini gharama ya maisha inakuwa kubwa kila siku. Serikali hata ikiongeza chochote, mnakuja mnalalamika kwa sababu mmetengeneza wenyewe artificial problems. Haikubaliki. Kwa hiyo natoa hili agizo kwa watendaji wote wa serikali, kila mtu aende pale rasi alipopangiwa kwenye kata yake, kijiji chake, tarafa yake, wilaya yake, halmashauri yake, lazima awepo. Sasa hivi tunakimbizana na dengu, tuko kwenye stakabadhi ghalani, lakini siwaoni kwenye picture ya kukusanya mapato, na mnajua mapato yote tutakayokusanya asilimia 20 narudi kwenu, lakini siwaoni, mmenyamaza kimya. Tunapambana tu sisi watu wachache kuhakikisha kwamba dengu hazitoroki, lakini nilitegemea nyinyi na pikipiki zenu ndio muwe kwenye site kuhakikisha hamna mtu anatorosha dengu. Kwa hiyo mjione ambavyo hamfanyi kazi. Kwa hiyo nataka vijana wangu muende mkafanye kazi. Serikali inavyowaratibu hivi, maana yake inataka mkalete mabadiliko. Sasa mabadiliko haya huwezi kuyaleta leo umelala manispaa unaenda kuleta mabadiliko Iramba, haiwezekani. Kule kwenye kijiji nikakukute unapiga kazi, na ukikaa kule we ni mkuu wa idara ya kule, ndio utachangia. Jamani, huku leteni nyumba, ugani hana nyumba, mtendaji wa kata hana nyumba, maendeleo ya jamii hana nyumba. Lakini eti kukaa hapa mjini kwa kisingizio hakuna makazi, sitaki kumuona mtu yoyote. Na uzuri wa mimi huwa nafuatilia mwenyewe, hujui siku wala saa nitafika kwenye kata na kijiji chako, wananchi wataniambia. Nikifika pale nikikuta hayo, nimekukuta mkuu wa idara huko hapa mjini wakati wewe ni wa Ilongero, na waonaga kwenye kona fulani wanagombania magari, siku nitapaki gari yangu pale, msinilaumu. Haya maendeleo bila kubanana hatuwezi kufika. Haya maendeleo kila mtu bila kutimiza wajibu wake hawezi kufika. Haiwezekani mimi nikawa natokea zangu labda natoka Simiyu au natoka Dodoma kila siku eti nakuja kufanya kazi hapa Singida. Nimekuwa expert mimi. Kwa hiyo na nyinyi wadogo zangu nataka mwendo uwe hivyo, lakini kubwa sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi hii kubwa anayoifanya. Tunaona namna gani kupitia Wizara ya Kilimo anakipambania kilimo. Na wote mnajua tuna ajenda yetu 1030. Tunataka Afrika, tunataka Tanzania tuwe ndio ghala la chakula la Afrika au hata la dunia. Hatuwezi kwenda kwa mwendo huu ambao mnaenda nao. Kwa hiyo hata hapa nikiwasimamisha nikawauliza ajenda inasemaje, kuna ambao hawataweza kuniambia. Uongo kweli?
Hamsomi sera, hamsomi mwelekeo wa serikali, hamsomi kile ambacho mnatakiwa kufanya. Yote hayo mimi nitakuuliza site. Manake sasa tunahamia huko, na naamini kabisa katika kutekeleza maagizo ya serikali lazima kila mmoja atekeleze wajibu wake. Simu zenu hizo tumieni, na vishikwambi leo mnapewa, tumieni kukisoma kilimo. Mwelekeo wa taifa hili kwenye kilimo ni nini? Nini tunataka kama serikali kwenye kilimo? Uishike hapa uijue. Nini nafasi ya Singida katika maendeleo ya kilimo katika Tanzania, katika East Africa, katika Afrika, uijue. Nini fursa ambazo unazo, unaweza ukatuletea mawazo. Mimi sijawahi kuona hata siku moja andiko limetoka chini kuja huku kwetu kwamba mimi na degree yangu nimeona hivi tunavyoenda Singida hatuendi. Mimi mtu mmoja naona twende hivi, au kikundi mmekaa cha wagani mkatushauri sisi kama serikali. Sijawahi kuona. Hasa nyinyi ni wataalamu wa wapi? Na wote ni wasomi wazuri.